Mkuu wa Mkoa wa Lindi Mheshimiwa Zainab Telack amewataka wakazi mkoani hapo kuchangamkia fursa ya kufungua biashara mbalimbali ili waweze kuisaidia serikali katika kuendeleza maendeleo kwa kulipa kodi kwa hiari na kuwataka wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanatoa risiti halali za EFD na wananchi kudai risiti kwa kila manunuzi au huduma wanazopewa. Kauli hiyo ameitoa leo wakati alipokutana na Naibu Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Msafiri Mbibo ambaye yupo katika ziara ya kikazi mkoani hapo kwa ajili ya kutembelea ofisi za TRA kujionea utendaji kazi na kupokea taarifa ya tathmini ya maadili kwa watumishi wa TRA.
Kodi wanayolipa inakwenda kuimarisha uchumi wa nchi yetu, lakini ndio inayokwenda kujenga miundombinu mbalimbali ndani ya nchi yetu: barabara, madarasa, vituo vya afya, hospitali na vitu vingine vingi vinavyotoa huduma kwa wananchi wa Tanzania. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania ambao wana uwezo wa kufungua biashara zao, wafungue biashara ili waweze kusaidiana na serikali kwenye kupata mapato ya kuendesha nchi hii. Tumeona Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita, muda mfupi alioingia madarakani ameweza kufanya vitu vikubwa sana. Hivi sasa tunavyozungumza, kila mahali kwenye nchi hii kunajengwa kwa kutumia mapato mbalimbali na vyanzo mbalimbali ambavyo ameweza kuvipata, lakini kati yake ikiwa ni mapato yetu ya ndani. Kwa mfano, mkoa wa Lindi, tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, tayari tumeshapokea zaidi ya bilioni 35 kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo ndani ya mkoa. Hizi ni kodi zetu. Pamoja na kwamba tuna wadau wanaosaidia serikali, lakini kodi yetu ipo, inafanya mambo mengi. Watoto wetu wanakwenda kusoma vizuri, lakini Wanatanzania wanakwenda kutibiwa na kupata huduma ya tiba vizuri. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, yeyote anayefanya shughuli ya kiuchumi tulipe kodi. Na Watanzania tunaokwenda kununua bidhaa tudai risiti ili tuweze kusaidiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunalipa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu.
Kwa upande wa Naibu Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Msafiri Mbibo amesema kwamba lengo la ziara yake mkoani hapo ni kukutana na watumishi wa TRA mkoani Lindi, ikiwemo kukutana na jumuiya ya wafanyabiashara mkoani hapo na kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu kodi.
Lengo hasa la kuwepo hapa ni kuongea na wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na community ya wafanyabiashara pamoja na uongozi wa mkoa. Na sisi tunatoa wito kwa wananchi mbalimbali walioko katika mkoa wa Lindi na hata walioko nje ya mkoa wa Lindi kutumia fursa zote zilizoko mkoani Lindi na sehemu nyingine nchini Tanzania kufanya shughuli za kiuchumi ili kuinua maisha yao, na kwa kufanya hivyo maisha ya mtu mmoja mmoja na shughuli za mtu mmoja mmoja, ule ustawi wake utastawisha taifa pia. Kwa kufanya hivyo pia tunawaomba wahakikishe kwamba wadau wote wa maendeleo na shughuli zao wanazozifanya wanaingia katika shughuli zao. Na mmoja ya wadau katika shughuli za kiuchumi na za kibiashara ni serikali, na serikali inaingia kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambayo inakusanya mapato ya serikali ili serikali iweze kutoa huduma mbalimbali na kutengeneza miundo mbinu ambayo itawezesha biashara na shughuli za kiuchumi kuweza kufanyika. Kwa hiyo tunasisitiza uhusiano mzuri kati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania na jamii ya walipa kodi Lindi na nchini kote uweze kuimarishwa.
Naibu Kamishna Mkuu wa TRA yupo ziarani katika mikoa ya kusini mwa Tanzania ya Lindi, Mtwara na Ruvuma kwa lengo la kutembelea ofisi za TRA na kupokea tathmini ya maadili katika ulipaji kodi na huduma kwa ujumla. Irene Kilango, Global TV.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wahitimu wote wa mwaka 2020 2021 kuwa mahafali ya 45 ya Chuo cha Maji yatafanyika tarehe 26 Novemba 2021 katika viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Wahitimu wanatakiwa kuthibitisha ushiriki wao kwa kulipia joho kupitia akaunti zao za SIMS. Aidha, kila mshiriki anatakiwa kuthibitisha ushiriki wake kabla ya tarehe 22 Novemba 2021. Kwa maswali yoyote, wasiliana na ofisi ya msajili kupitia barua pepe registrar@waterinstitute.ac.tz. Wote mnakaribishwa.